Shughuli za uvuvi ni shughuli mama katika ziwa hili Victoria kwa ajili ya chanzo cha kipato na kuendesha shughuli mbalimbali za kimaisha, lakini pia shughuli nyingine za kijamii kama vile ufuaji na matumizi ya maji haya kwa huduma mbalimbali za kijamii. Kumekuwa na utaratibu wa kufungwa kwa ziwa hili kwa ajili ya kuupa muda viumbe hai vilivyo katika ziwa hili kuweza kujizaliana upya, kupunguza kasi ya uvuvi haramu ili kuweza kuongeza mazalia ya samaki katika ziwa hili. Lakini siku za hivi karibuni, ripoti iliyotolewa juu ya kufungwa kwa ziwa hili kwa kipindi cha muda mrefu, wavuvi na wakazi wa maeneo haya wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na taarifa hii ya kufungwa kwa ziwa kwa kipindi cha muda mrefu.
Kufungwa kwa wiki siku 10 tu kwanza tunapata shida. Pili, nasomesha kupitia mkopo, naenda nachukua mkopo napeleka shule. Sasa je, itakapofungwa miezi 3 hawa watoto nitawasomeshaje? Maana hawataturuhusu kuchukua mkopo kwa sababu hata wenyewe wanajua kwamba ziwa inafungwa miezi 3. Je, hata kama wewe utatoa hii hela ni kitu hakiwezekani kumkopesha mtu miezi 3 asikulipe. Kwa wavuvi jumla, tabia yetu ni moja. Yule anayesomesha kama mimi naye ni mvuvi atapata shida. Yule ambaye anasomesha darasa la kwanza mpaka la tatu atapata shida. Maana kwa hali dunia tulionayo sasa hivi, bila mkopo hujaendesha shughuli yoyote. Unaona hizi vyombo tunavyovitumia, hizi vyombo kama hii anayopakia jamaa, huwa tunazifanyia repair pamoja, na unaona kama ile hapo sasa hivi inahitaji repair, na ili nifanye repair niingie kwenye mkopo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa je, imefika kimo hicho miezi 3, nani ataenda kunikopesha hela? Na nikiendeleza hivyo kuna hatari, sipigwa wimbi, kizidiwa upepo, ndio matatizo kuzama. Kinachotokea tuzame ukosefu pale nilikokuwa nikichukua kidogo na kwenda kufanya repair, ndio tumefungiwa miezi 3. Hebu hata wewe fikiria, ni kweli?
Mimi najishughulisha ni uvuvi humu ziwani. Hatari zipo nyingi nyingi tu, japo kiufupi hatari zipo kwa sababu tegemezi letu ni hapa ziwani humu humu, japo kuna muda huwa tunafunga, ila kwa muda mfupi kama wiki moja, unaona. Alafu la pili, unajua tunaishi kwa kutegemea kipato kinachotoka humu. Tunasomesha kupitia humu humu. Sasa hivi tuna mikopo midogo midogo haya ndio tunatumia kuendesha hizi shughuli zetu humu ziwani. Sasa kama vile tutakwama, mwenye mkopo hawezi akakusubiri miezi 3. Make vyombo vyetu hivi ni vyombo ambavyo vinarekebishwa kila wakati, kila tukifungua tunarekebisha makokoro, mitumbwi, hizi taa tunazotumia tunalipa, unaona. Sasa kweli tukifungiwa muda mrefu, wanasema miezi 3, changamoto zitakuwepo kimaisha, kuanzia nyumbani, utafutaji mpaka kila sehemu. Make wengi tunategemea humu. Mimi nadhani serikali wangesisitiza tu huu mwendelezo wa kufunga kwa wiki moja huu, lakini uwe msisitizo kama ni kufunga uwe tunafunga, sio kwamba ni wavuvi wa dagaa tu ndio wafunge. Inategemea kwamba ina maana tukifunga wengine wanaingia usiku na wenyewe wanafanya uvuvi, lakini tukifunga sisi wavuvi wa dagaa na wote wakafunga, mabadiliko yanakuwepo.
Tunasikia taarifa kwamba ziwa letu, Ziwa Victoria, linataka lifungwe sijui ndani ya miezi 3. Sasa wito wangu kwa serikali ni kwamba maana hili ziwa kwa sisi wavuvi, mfano hususan wavuvi wote wa Ziwa Victoria, asilimia kubwa, wachache wao ambao wamejenga wana miji yao, ila wengi wao ni wapangaji na wanasomesha watoto wao. Umeona, wanategemea kwa upande wa kusomesha watoto, chakula, mahitaji yote ya msingi, ikiwemo kwenye upangaji, kulipia kodi ya nyumba. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, nilikuwa naomba ile zoezi la kufunga miezi 3 kwa kweli itatuathiri sisi sote, maana isitoshe kanda ya ziwa ndio inategemewa kwamba asilimia mikoa yote ya kanda ya ziwa inategemea ziwani, hususan kama kisiwa cha Ukerewe, maana hawana shughuli nyingine, wanatumia Ziwa Victoria. Juma kisiwani kuna shule wanatumia Ziwa Victoria. Kwa hiyo hususan nilikuwa naiomba serikali itusaidie kwa hilo, isitufungie ziwa, at least waendeleze tu ili tukifunga giza ndani ya wiki moja moja na siku kadhaa, hiyo at least inakuwa ni sahihi.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi na wavuvi wa maeneo haya katika ziwa Victoria kuhusiana na swala zima la ufungwaji wa ziwa kwa kipindi kirefu. Athari ambazo zimeonekana kuwa hatarishi zaidi ni hali mbaya ya kiuchumi, lakini pia mikopo ambayo wanaitumia kuendesha shughuli zao. Nikiripoti kutoka hapa ziwa Victoria, mimi ni Alphonse Albinus wa ERASMI TV.